Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Na hii ndiyo hatari. Unapokuwa umengojea kwa muda mrefu na huhisi kama kuna kitu chochote kinachofanyika na haionekani kama kuna kitu chochote kinachofanyika, hapo ndipo tunapojaribika sana kurudi nyuma. Ninataka unisikilize. Je, kuna mtu yeyote anayependa kulipa gharama leo ili apate haki anazotaka baadaye katika maisha? Basi ni lazima uende nyumbani na neno jipya sasa. Oh, na mwili wako utaanza mazoezi. Oh, sitaki kufanya hivyo. Nimechoka. Nimefanya kazi wiki yote. Sitaki kufanya hivyo. Basi bwana harusi alitokea wakati asiyotarajiwa. Mathayo 25:5, hata bwana harusi alipokawia. Je, kuna mtu yeyote aliyetambua kwamba Yesu anachukua wakati wake mzuri wa zamani, haonekani kuwa na haraka kuhusu kitu chochote? Na hii ndiyo hatari. Unapokuwa umengojea kwa muda mrefu na huhisi kama kuna kitu chochote kinachofanyika na haionekani kama kuna kitu chochote kinachofanyika, hapo ndipo tunapojaribika sana kurudi nyuma. Unaona sasa? Oh, ulipoachilia imani yako kwa mara ya kwanza ulikuwa umejaa moto kwa huo ushindi. Mungu asifiwe, nitapata ushindi juu ya hili. Nitakiri neno, nilisome na nifanye kila kitu ambacho najua ninapaswa kufanya. Na kisha mwaka ukapita na miaka kadhaa ikapita. Labda miaka 5 au 6 imepita na shetani anasema hilo halifanyi kazi. Hilo halifanyi kazi. Unaweza pia unapoteza wakati wako tu. Jamani, hapo ndipo unapopaswa kuwa mwangalifu, kwa sababu kwa kweli hapo ndipo unaweza kushinda vita au ukashindwa. Jamani, ni lazima ukate shauri kwamba utaendelea na kuendelea. Jamani, sasa hapa nitakwambia jambo muhimu. Usisahau hili. Usifanye kilicho sahihi ili tu upate jibu sahihi. Basi kwa nini nikifanye? Kwa sababu ni sahihi. Na ni asili yako. Ni asili yako mpya katika Mungu kwamba siku zote ufanye kile kilicho sahihi. Zawadi yako ije haraka ama ikawie. Tunasoma nini katika Waebrania sura ya 11? Sura ya mashujaa wa imani inasema, na watu hao wote wakisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao hawakuipokea ahadi Mungu alikuwa ametutangulia kutuweka sisi kitu kilicho bora ili wao wasikamilishe pasipo sisi. Unajua Biblia inasema nini? Yesu anasema, je, nitakaporudi nitapata imani? Basi kama atarudi wiki 3 zijazo Jumapili saa 4, usianze sasa kuchochea imani yako. Endelea kuichochea wakati wote. Basi si kazi ya mtu mwingine kuja na kukufurahisha na kukutia moyo na kukuchochea. Jamani, ni lazima tuwe waangalifu sana kwamba tusigeuze ibada ya kanisa kuwa kitu ambacho tunakienda tukitarajia kutumbuizwa wakati wote. Si ibada ya matumbuizo. Hapa ni mahali ambapo unapaswa kurudiwa kidogo na lile neno likufanye kunyoshwa hapa na kuchochea moyo wako tena, na naam, utiwe moyo kama unahitaji hilo. Tutatakiwa tu, lakini tunahitaji kusikia pande zake zote. Na katika hii mifano mitatu utapata kwamba kwa kweli yote inasema jambo moja, lakini kwa njia tofauti. Na hilo ni bora ufanye kile kilicho sahihi sasa, la sivyo utapoteza zawadi yako. Kwa sababu wakati utafika ambapo sote tutatoa hesabu, na si kuhusu wokovu, bali ni kuhusu yale tuliyofanya na kile ambacho Mungu alitupatia tulipokuwa hapa. Unafanya nini ili upate kumsaidia mtu mwingine? Naam, kwa kiasi ulikuwa umenyamaza sana tu kuhusu hilo.
Yaani kwa umakini, hilo ni swali unatakiwa kuuliza. Ninafanya nini ili nimsaidie mtu mwingine? Na unajua mimi ni mhudumu mweledi, na kwa hiyo ningeweza kusema ninasaidia watu wakati wote, lakini miaka mingi iliyopita Mungu aliniambia hiyo ni kazi yako katika maisha yako ya kibinafsi, na kutarajia ufanye mambo kama tu ambayo unawaambia watu wengine wote wawe na adabu. Na kwa hiyo ninaomba kila siku ili Mungu aweke mtu njiani mwangu ambaye ninaweza kuwa baraka kwake. Tunatakiwa kufika mahali ambapo tunasema ninakataa kuacha hii siku iishe bila kumwonyesha Yesu kwa mtu. Hakuna haja ya kuhubiri kwa maneno kama matendo yako yanaonyesha. Amen. Wanawali 10, watano wenye busara, watano wapumbavu. Watano walifanya jambo la ziada kidogo. Walijitayarisha na wakawa tayari. Na nikwambie ni nini? Niko tayari kwa ajili ya kurudi kwa Yesu. Yaani siupendi tena huu ulimwengu. Sipendi vile ulivyo. Na kadri unavyouvumilia kwa miaka mingi zaidi ndivyo unavyozidi kuwa tayari. Yaani ninaelewa ni kwa nini Paulo alisema, kwangu mimi nataka kwenda, lakini nitakaa hapa kwa ajili yenu. Amen. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu, jambo hilo laja, inakuwa hivi siku zote. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo. Na mara nyingi sana hivyo ndivyo tulivyo navyo leo, si ndio? Watu ambao hawataki kufanya vile wanavyopaswa kufanya, lakini wanataka kunufaika kutokana na wale waliofanya yale waliopaswa kufanya. Na jamani, mimi langu ni kusaidia watu tu. Napenda kusaidia watu. Lakini nafikia wakati ambapo kwa kweli husaidii, unawezesha. Na kwa hiyo nilihisi kama ninapaswa kusema wazi mbele yenu kwamba inawezekana baadhi yenu hapa wanatakiwa waseme kile walichosema hawa wanawali wenye busara. Hapana. Sasa unajua ninakisia walihukumiwa kwa kuwa wa mioyo migumu na wachoyo. Ndiyo. Hivyo ndivyo watu walivyo, wale wasiotaka kufanya sehemu yao na wanataka kupata manufaa uliofanyia kazi wewe. Ukweli ni kwamba wanafikiri wanastahili kupata hayo manufaa uliofanyia kazi. Na kwa hiyo ukiwaambia hapana, watakwambia wewe si Mkristo mzuri. Nilikuwa na kakangu aliaga dunia, alikuwa mdogo wangu kwa miaka 9 na siku zote alikuwa na matatizo ya mihadarati na pombe. Aliingia katika vita vya Vietnam alipokuwa na miaka 17 na walikuwa kule nje katika mapori na jamaa wengi sana walianza kutumia mihadarati naye tu aka. Lakini hata kabla ya hayo yeye alikuwa hajukumiki kamwe. Na nafikiri maisha yake yote aliishi na mwanamke mwingine. Siku zote alikuwa akiishi na mwanamke aliyekuwa akimtunza. Na alipokuwa anaendelea kuwa mtu mzima na afya yake ilikuwa inaathiriwa na hayo madawa, alisema nataka kuja nyumbani ili maisha yake yarekebishwe. Basi tukamtumia nauli, tukamleta nyumbani. Jamani, alikuwa vibaya, meno yake yalikuwa yameharibika na alikuwa vibaya sana. Kwa hivyo tukamchukua tu kama mradi na tukahakikisha kwamba anazaliwa mara ya pili, na tukamwacha aishi nyumbani kwetu kwa kama miaka 4 hivi, na akarekebishika kabisa. Tukampatia meno, gari, nguo nzuri, na akawa na afya njema, akanenepa kiasi kinachotakiwa na akapata mchumba. Lakini ilifikia mahali ambapo nilihisi kwamba neema haikuwako tena kwa ajili yake kuishi katika nyumba yetu. Sikutaka kumtunza kakangu miaka yote ya maisha yake yaliyosalia. Nilikuwa tayari ninamtunza mama, baba na shangazi yangu alikuwa mjane, na ninapenda kusaidia watu, lakini sikutaka kutumia maisha yangu yote kuwasaidia watu ambao wangekuwa wanajitunza wenyewe au wanapaswa wawe wanajitunza wenyewe. Na hapa ndipo unapotakiwa kumsikiliza Mungu na upende kusema hapana mara kwa mara bila kujali kama kuna mtu atakaye kuhukumu kwa hilo. Kwa hivyo tukamwambia tunahisi ulikuwa wakati wa yeye kwenda kuishi kivyake, tukamsaidia kwa nyumba na samani Punde tu alipotoka na kwenda kuishi peke yake, alirudi katika maisha yake aliyokuwa akiishi awali. Ili nikatishe hii hadithi ndefu, sikumwona kwa miaka mingine mingi, sijui miaka mingapi, na alafu akawa anaishi Arizona na anaishi na msichana mwingine, na wote wawili wana matatizo ya mihadarati na pesa. Kwa hiyo kwa kweli akapiga simu na akaniambia kwamba alikuwa anafikiri kwamba ningefungua akaunti kwa ajili yake na kakangu. Ndiyo, na niweke $2,000 kila mwezi. Kwa sababu hata hivyo una hii huduma kubwa na unapaswa kusaidia watu, na huyu ni kaka yako na unapaswa kumsaidia. Unajua nilisema nini? La. Na akasema, wewe ni Mkristo wa aina gani? Unatuambia ye. Kwa hivyo wakati mwingi sana unaweza kuwa unafanya jambo sahihi na uhukumiwe na kukosolewa kwa hilo, lakini bado hufanyi jambo bora zaidi kwa ajili ya huyo mtu mwingine kama unamwezesha kukaa jinsi walivyo milele. Sasa sijui ni nani, lakini kuna mtu aliyekuwa anahitaji kusikia hilo asubuhi ya leo. Basi walisema sivyo. Hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mafuta mkajinunulie. Basi tatizo ni kwamba walikosa kurudi kwa bwana harusi wakati walipokuwa wameenda kufanya kile walichopaswa kufanya awali. Jamani, neno letu la uwezo ni lipi leo? Sasa wangapi kati yenu wataenda nyumbani kwa msaada wa Mungu wajaribu kufanya mabadiliko mazito? Unajua, fanya mambo yawe nadhifu kidogo, ondoa vitu visivyokuwa vya lazima ili upate nafasi nyumbani mwako. Sasa labda uhitaji kusikia hili kamwe. Pengine wewe ni mtu unayependa ukamilifu na hakuna mtu anaweza kupata hata chembe ya vumbi popote katika nyumba yako. Lakini kama kuna maeneo maishani mwako ambamo una sita sita, acha kusita sita. Acha kuweka vitu kando mpaka wakati mwingine. Anza kujitayarisha kwa ajili ya kuchelewa kidogo. Halafu utaacha kuchelewa kila mahali unapoenda, kwa sababu hakuna kitu kikamilifu katika hii dunia. Kama inakuchukua dakika 9 kufika kazini na unaondoka nyumbani kwako dakika 9 kabla ya wakati wa kuingia kazini, hivi ndivyo itakavyokuwa. Utatoka kwenda garini mwako na ugundue kwamba huna funguo za gari lako. Utarudi ndani uzichukue, na utakapokuwa huko, kwa bahati mbaya unaacha miwani yako humo ndani. Basi utatoka kwenda garini mwako na itakubidi kurudi nyuma ili uchukue miwani yako. Unapokuwa hapo ndani, simu ilie na unataka kujua, huwezi kuvumilia, unapokea simu. Unaishia kwenda kazini na kudanganya bosi wako kuhusu kuchelewa kwako kazini. Ukweli ni kwamba hukujipanga. Sasa jamani, natumaini bado mnanipenda. Wale kati yenu ambao wanachelewa sana, je, bado mnanipenda? Sawa. Haya. Kwa sababu unajua afadhali nisimame hapa juu na nikwambie mambo kadhaa mazuri. Siko hapa kumkasirisha mtu, lakini hiyo ndiyo kweli inayotuweka huru, na sio kweli kuhusu mtu mwingine yeyote inayotuweka huru, ni kweli kuhusu sisi ndiyo inayotuweka huru. Biblia inaonya dhidi ya hatari za kuwa Mkristo anayesinzia. Endelea kuwa moto. Je, huu unafikiria ule moto wa zamani uko wapi? Hamu ile yote niliyokuwa nayo nilipookoka mara ya kwanza. Unajua nini? Chochea moto wako. Usiache hiyo mioto izime. Jichochee mwenyewe. Wathesalonike wa kwanza 5:6, basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa kiasi. Mathayo 13:35, basi kesheni kwa sababu hamjui mwenye nyumba atarudi lini, kama ni jioni, usiku wa manane, jogoo anapowika au mapambazukoni. Na akija ghafla asikukute umelala. Ninanena kwa kila mtu, kesha. Kesha. Ibilisi kama simba angurumaye katika njaa kali huzunguka zunguka akitafuta mtu wa kummeza. Si lazima iwe wewe na si lazima iwe mimi, lakini kama sisi ni Wakristo wanaosinzia, atatunyemelea Na kuanza kutudanganya, na kabla hatujatambua tutakuwa tunamwamini, na jambo litakalofuata, unajua, tutakuwa tunapoteza imani yetu. Je, baadhi yenu wamepitia haya? Ni lazima mmechoka, mnapiga makofi polepole sana ya kutisha asubuhi hii. Kuna marejeo 66 ya Biblia kuhusu umuhimu wa kukesha. 66. Na hilo halimaanishi kwamba uangalie watu wengine ukiwakosoa. Inamaanisha utazame mambo yanayoendelea hapa ulimwenguni na utambue jinsi tulivyokaribia. Manake ni jiangalie mwenyewe, hakikisha huanguki au kurudi nyuma katika maeneo ya maisha yako. Angalia kile kinachoendelea akilini mwako. Unafikira za aina gani? Chunga mdomo wako. We, ni mara ngapi unaambia watoto wako, chunga huo mdomo, angalia mdomo wako? Basi Mungu ana maneno yayo hayo. Ulinde moyo wako kwa bidii zote, kwa maana huko ndiko kutokako chemichemi za uzima. Chunga haya mambo na usijiachilie ukarudi nyuma. Usiache ukawa mvivu na mtu wa kusitasita. Nilisikia hadithi kuhusu jinsi shetani alivyokuwa alikuwa amewagawia kazi pepo wakuu wawape mafunzo pepo wapya juu ya jinsi ya kwenda ulimwenguni na kudanganya watu, kuwazuia wasiokoke. Na kwa hiyo baada ya kuwa na wakati mchache wa mazoezi, waliwaita tena ili waulize maswali. Yule wa kwanza alimuuliza, utafanya nini ili wadanganye watu? Akasema, oh, nitawaambia tu hakuna Mungu. Akasema, unaweza kupata wachache kama hao, lakini hutapata wengi, kwa sababu watu wengi ndani yao wanajua kwamba kuna Mungu. Akamwambia yule mwingine, utawaambia watu nini? Nitawaambia kwamba kuna jehanamu, hawana haja ya kuwa na wasiwasi. Akasema, utapata zaidi ya yule wa kwanza, lakini bado hutapata wengi kama unavyotakiwa. Akamwambia yule watatu, utafanya nini? Akasema, nitawaambia wana wakati mwingi sana, waahirishe mambo mpaka wakati mwingine baadaye. Akasema, sasa wewe utapata roho nyingi kwa ajili ya ufalme wa giza. Unajua nini? Makusudio mazuri si utiifu. Nitafanya mambo yawe sawa. Dadangu ambaye nimemkasirikia kwa miaka 8, lini? Baadaye. Je, Bwana akija huku wewe ukiwa bado unafikiri kuhusu kumtii? Amen. Na sisemi kwamba hilo litakufanya uende jehanamu, lakini tutaenda kutoa hesabu. Sijui kama tunafikiri siku hiyo itakuwaje, lakini nafikiri itakuwa changamoto. Kwa hiyo umefanyia nini wakati wako Joyce? Vipawa vyako umevifanyia nini? Zile pesa nilizokukabidhi mikononi mwako ulizifanyia nini? Ninataka kupata majibu mazuri. Ninataka niweze kusema yale niliyoweza. Nilijaribu kuishi maisha yangu kwa ajili yako. Ninajua sikufanya mambo kikamilifu, lakini Yesu, wewe ni ukamilifu. Amen. Usiishi maisha yako namna hiyo ambapo mwisho wake utaangalia nyuma ni majuto peke yake ndio utakayobaki nayo. Nafikiri hiyo lazima iwe hisia ya kutisha na tupu zaidi unapokuwa hujafanya yale uliyopaswa kufanya wakati ulipopaswa kufanya, na sasa umechelewa sana, huwezi kurudi ili urekebishe. Kwa hiyo kama wewe ni mtu anayekwepa mafunzo ya Biblia, jichochee mwenyewe. Jitoe, labda jitoe kwa kundi la watu. Kama umeanza kukaa nyumbani zaidi Jumapili kuliko unavyokuja kanisani, kwa nini usijichochee mwenyewe na uje kanisani kila mara? Kwa sababu kuna watu wengine wanaokuhitaji ambao unamwomba Mungu akutumie na hawezi kukutumia ukikaa nyumbani tu peke yako wakati wote. Ni lazima utoke na ujumuike na wale wabaya wagumu kupata pamoja na watu walio huko nje. Amen. Kwa hiyo mna kazi ya nyumbani, utaenda nyumbani na kila wakati Mungu akikuonyesha kitu kinachotakiwa kufanywa, utaendelea tu na kukifanya saa hiyo hiyo. Kuwa tu mtu wa sasa. Utakuwa tayari Bwana atakaporudi. Unajua walishtuka wakati mlango ulipofungwa na hawangeweza kuingia, Na Yesu alisema jambo la kuvutia sana. Alisema, siwajui ninyi. Siwajui ninyi. Je, unajua kuna watu wangapi wanaoenda kanisani wakati wote na wanadhani kufanya hivyo peke yake ndiyo kuwa Mkristo? Biblia haisemi unapozaliwa mara ya pili ni lazima uende kanisani. Siku zote ninawahimiza watu waende kanisani. Sababu mojawapo inanifanya nifurahie kuja hapa sana ni kwamba kwa kweli ninakuwa kanisani kwa muda mchache bila ya kuwa na majukumu. Kile ninachotakiwa kufanya hapa ni kuhubiri. Sina haja ya kuendesha ibada na kuhakikisha hili na lile na jambo lingine. Ni lazima ufanye mambo kila mara na uwe na nidhamu. Hekima ni nini? Maarifa ya kawaida. Hekima ni nini? Kufanya sasa kile ambacho utakifurahia baadaye. Wakati tunapomngojea bwana harusi, na tukae pamoja na wale wanawali watano wenye busara ambao siku zote walifanya jambo la ziada kidogo ili wahakikishe walikuwa tayari siku zote. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno leo, na ninaomba kwamba kama kuna watu hapa asubuhi ya leo ambao hawakujui, sasa hivi watayatoa maisha yao kwako. Kama uko hapa asubuhi hii ya leo na hujampokea Kristo kama Mwokozi wako, au pengine kusema kwa njia mwafaka ni hujayatoa maisha yako kwa Yesu, huna haja ya kujifanya kuwa bora ili Yesu akupenda na kutaka sasa hivi. Kama uko hapa asubuhi ya leo na unasema nataka kumfanya Yesu Bwana kuwa Mwokozi wa maisha yangu, nataka wewe uniombee, nataka kumpokea, nataka kuwa Mkristo, mfuasi wa Kristo, tafadhali inua mkono wako juu ili nikuone mahali ulipo. Nataka kuomba na wewe. Unyoshe juu vizuri ili nipate kuona. Katika umati kama huu ni vigumu kuona. Sawa, kama umeinua mkono wako, nataka usimame papo hapo ulipo ili nisikuaibishe, hatutakuleta huku mbele. Lakini kama hutaweka msimamo hapa, kwa hakika hutaenda huko nje na kuweka msimamo. Kwa hivyo jamani, kama umeinua mkono wako, simama. Asante, asante. Asante, asante. Sawa, sote na tuombe ombi hili pamoja. Lisa atakuja na tutafunga hii ibada asubuhi ya leo, na tuombe pamoja. Baba Mungu, ninakupenda. Yesu, ninakuamini. Nasikitika kwa jinsi nilivyoishi. Ninaacha dhambi na ninataka kukuishia wewe. Yesu, ninakuamini. Ninaamini ulikufa kwa ajili yangu. Ulilipia dhambi zangu. Ninakupokea sasa Yesu, na ninajitoa kwako. Asante kwa kuniokoa. Asante kwa kunipa maisha mapya. Amen. Jamani, kila mtu namsifu Mungu. Unajua sasa ndio wakati wa kufanya kile kilicho sahihi. Usikiache mpaka wakati mwingine, lakini kifanye sasa.
Tunatumai umefurahia kipindi cha leo. Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.